Na mvulana mmoja wa umri wa miaka 12 katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui, ndiye mtu wa hivi punde kuaga dunia kutokana na athari za mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya humu nchini. Haya yanajiri huku naibu wa rais Rigathi Gachagua akitoa wito kwa serikali za kaunti kutumia pesa za hazina kukabiliana na mikasa ya dharura katika bajeti zao kukabiliana na athari za mvua ya El Nino licha ya serikali za kaunti kuitisha pesa.
Francis Kimako Mwangangi amebaki kutazama tu vifusi, mabati na bidhaa au vifaa kadhaa vya nyumba yake. Nyumba hii iliporomoka kutokana na mvua kubwa iliyonyesha na ambayo ilisababisha kifo cha mwanaye wa kiume wa miaka 12.
Na wakati nilisikia nyumba yangu imeanguka, mtoto mmoja akaniita, "Tata, nyumba imeanguka, hebu kuja ona." Nikakuja kuangalia hivi, nikakuta yenyewe kwa kweli nyumba imeanguka.
Anasema alijaribu kuokoa watoto wake, lakini kitinda mimba wake ambaye alifanya mtihani wake wa gredi ya 6 wa KPSEA hivi majuzi alifariki kutokana na majeraha alopata.
Aligongwa tumbo hapa kwa kifua, na huyo mtoto yangu nikamshika, nikatoka naye, nikaenda nje, nikamsafisha kichwa kumwangalia, nikakuta hapa kwa nini kwa uso amekatwa na mabati.
Baba huyu ambaye anasononeka sasa anaitaka serikali na wahisani kumsaidia kumzika mwanawe.
Sina chochote isipokuwa nyinyi serikali na kuwa nasema munishike mkono, sina chochote.
Katika kaunti ya Garissa, mamia ya madereva wa magari na abiria wanaotumia barabara kuu ya kutoka Garissa kuelekea Nairobi walikwama kwa zaidi ya saa 8 baada ya sehemu ya barabara hiyo kufurika kufuatia mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha katika kaunti ya Tana River na katika eneo la kaskazini mashariki. Barabara hiyo yenye shughuli nyingi inaunganisha eneo la kaskazini mashariki na maeneo mengine nchini. Zaidi ya mabasi 40 hutumia barabara hiyo kila siku.
Inatumika, hii ndio inaunganisha Northeastern na part of other Kenya. So tunaomba tafadhali watu wa Kenya, serikali kuu waangalie hii maneno.
Na huku kaunti mbalimbali zikikabiliana na athari ya mafuriko, naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuwa serikali za kaunti zinafaa kutumia pesa za hazina ya kushughulikia dharura katika bajeti zao kukabiliana na janga hilo.
We are therefore a little bit shocked when we see governors complaining that they are yet to receive money for El Nino from the national government. Such money is not forthcoming. They are expected to use emergency money within their financial provision and to reallocate money within their budget.
Naibu wa rais alisema kuwa serikali ya taifa ilitoa shilingi bilioni 2.4 juma lililopita kama hatua ya mwanzo ya kukabiliana na athari za mvua ya vuli. Alifafanua kuwa pesa hizo zitatolewa kupitia kwa makundi ya ushirikishi ya kaunti. Hata hivyo, baraza la magavana limetoa wito kwa serikali ya kitaifa kutoa haraka pesa za kushughulikia dharura kwa serikali za kaunti.
This is not the time to point fingers. This is not the time to make accusations. This is not the time for populist politics. This is the time to put our hands together and ensure that we reduce as much as possible the suffering of Kenyans.
Magavana walitaja hali inayoshuhudiwa katika baadhi ya maeneo nchini kuwa mzozo wa kibinadamu ambapo familia nyingi zinaendelea kupoteza makazi. Sarafina Robi, Darubini.